اللهم فصل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا. اتقوا الله تبارك وتعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka ziada ya sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni sawa na kuiasa nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah tabaraka wa taala na tujitahidi kufuata mwenendo na sira na sera na hatua za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni wenye kuhesabika wale wote miongoni mwetu watakaokuwa tayari kujipamba na sifa walizopambika nazo wacha Mungu. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala nasi atupambe kwa sifa zile zile alizowapamba nazo waja wake wacha Mungu. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tutaishi katika Ijumaa hii yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayopatikana katika sura ya 83, Suratul Mutaffifin, aya nambari 26. Kila mmoja ambaye amepawa masikio ya kuweza kusikia aondoke na aya hii nyumbani leo, na kama ana tafsiri hata ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi basi akaipitie tena na iwe katika ujumbe wake ambao ameupata katika Ijumaa hii ya leo, autumie mpaka Ijumaa nyingine, bali mpaka atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe naye tukiwa radhi na yeye, na yeye akiwa radhi na sisi, na tuingize janna kwa rahma zake. Aya 80, aya 26 katika sura ya 83, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, sehemu ya aya wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, ndio ujumbe ambao khatib kwa siku hii ya leo anahitaji kwa muda mchache kuweza kukumbushana pamoja nanyi, ili tuweze kukumbuka katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakusudia na akafanya utaratibu wa kila Ijumaa kuwa na jambo hili la khutba, ili tuweze kuondoka na ujumbe wa wiki nzima. Wa fi dhalik, na katika mambo hayo, falyatanafasi almutanafisun, basi washindane wale walio tayari kushindana. Aya hizi zimeanza juu kule, innal abrara lafi na'im, hakika ya waja wema watakuwa katika neema, ala al-araiki yandhurun, wakiwa katika viti vya juu, viti vya kifahari, wakitazama katika neema, wakizungumza, wakiona katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia, kama alivyosema mwenyewe katika hadithi al-Qudusi, a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu wema yale ambayo jicho halijapatapo kuona wala masikio halijapatapo kusikia wala moyo haujawahi kupitikiwa na jambo hilo likahisi kuwa janna iko namna hii. Kila utakayofikiria janna iko hivi, bali iko zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandalia hivyo. Na alipoiumba janna aliiuliza janna, unasema nini? Akasema janna qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu, wamefuzu wale watakaokuwa na sifa ya iman. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna ya ahbabi, na katika hayo ya kheri na neema.
Almutanafisun, washindane wenye kushindana. Ikhwani, hivi ndivyo ambavyo tumeifungua hutuba yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Rawa Imamu Tabarani rahimahullah, amepokea Imamu Tabarani rehma na amani ziwe juu yake, fi kitabihi Almujam Alkabir, katika kitabu chake kiitwacho Almujam Alkabir, katika hadithi ya Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yuko bwana mmoja alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, man ahabbu nnasi ila Allah wama ahabbu al-a'mali ila Allah, ni nani katika watu anayependeza zaidi kwa Allah? Ni matendo gani ambayo yanapendwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Swali muhimu, swali zito. Man ahabbu nnasi ila Allah wama ahabbu al-a'mali ila Allah, ni nani miongoni mwetu katika wanadamu anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni yapi katika matendo yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi? Faqala alayhi salatu wassalam, akajibu rehma na amani ziwe juu yake kwa kusema, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, anayependeza zaidi miongoni mwenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi wanadamu, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye watu hunufaika naye zaidi katika jamii, yule ambaye uwepo wake huwa na tija, huwa ni chanya kwa watu katika mujtamaa anaoishi nao. Watu hufaidika kwa fikra zake, watu hufaidika kwa mawazo yake, watu hufaidika kwa ushauri wake, watu hunufaika kwa uwepo wake, nguvu zake anazitumia katika mambo yaliyokuwa mazuri. Watu hunufaika kwa mali yake, watu hunufaika kwa ilmu yake, watu hunufaika kwa neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha juu yake. Anfa'uhum linnas, yule ambaye watu hunufaika zaidi katika mujtamaa wake. Nakumbuka wakati tunasoma mara moja Sheikh alituambia na maneno haya yakakariri yakakaa katika kichwa Sheikh wetu Shamsuddin Musa ibn Siddiq, Allah mhifadhi, Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la khair. Mara moja darasani alituambia akikoti maneno katika maneno aliyosema wema waliopita, arrijalu arbaa, jamani, kuna watu namna nne katika maisha haya dunia. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri, kuna mtu anajua na anajua kuwa anajua, taalamu min, someni kwake. Wa rajulun yadri wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri, na kuna mtu anajua lakini hajui kuwa anajua. Dhakiru, mkumbusheni kuwa wewe una dhima, unafahamu na unacho kitu unaweza kunufaisha katika jamii yako. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu yadri, na kuna mtu hajui lakini anafahamu kuwa anajua, mwambieni ukweli, akae chini asome ili aweze kunufaika katika elimu, asipoteze watu. Wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, na kuna mtu hajui na hajui kwa nini hajui. Almautu khairun lahu, mtu huyu ni bora kufa kwake. Batnul ardi khairun min dhahriha, yeye kuishi chini ni bora kuishi juu, kwa sababu hajui na hajui kwa nini hajui. Faliyadhu billah, Allah asituweke katika makundi, katika kundi la namna hii, kundi la nne, tutakuwa katika wale ambao tumekasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairun nas anfa'uhum linnas, mbora katika watu ni yule ambaye wengine wananufaika kwa uwepo wake zaidi kuliko watu wengine. Wa ahabbul a'mali ila Allah, na anayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo mema, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha ambayo wewe unaiweka na kuipeleka na kuirembea na kuirusha na kuingiza katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Wewe unapopelekea Muislamu ndugu yako akawa na furaha, kwa sababu wewe ukawa ni sababu ya kufanya hivyo, kitendo hicho kinapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Au takshifu anhu qurbata, au ukawa ni sababu ya kumuondoshea katika lile ambalo likimtia dhiki katika maisha yake. Au taqda anhu daina, au ukamkilia katika deni lake ambalo lilikuwa linamsumbua katika maisha yake. Au tatrudu anhu ju'an, au ukamuondoshea ukawa ni sababu ya kupelekea akaondokewa na njaa katika nyumba yake, pengine kwa mawazo uliompa, pengine kwa mtaji uliompatia, pengine kwa namna yoyote ukawa ni asbab kwa hauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia wewe kusimama pale, ikapitia hiyo najati ya ndugu yako kuweza kufika katika sehemu iliyokuwa nzuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza kwa kusema, wala an adhhaba ma'a akhin, na mimi kumchukua ndugu yangu nikienda naye, fi qada'i hajatin, katika Ilayya, jambo hili linapendeza kwangu mimi zaidi, min an a'takifa fi hadha almasjidi shahra, kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu huu mwezi mzima. Kitendo hichi kinapendeza kwangu mimi kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu huu mwezi mzima. Wa ashara ila masjidihi alayhi salatu wassalam, na akizungumza haya anaashiria msikiti Masjid an-Nabawi, msikiti uliopo Madina, ambayo sala yake moja ni sawa na sala 1000 katika misikiti mingine. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, waman masha ma akhi, na yeyote atakayechukuana na ndugu yake, fi hajati, katika haja ya ndugu yake, ya hatta yatahayya lahu, mpaka akahakikisha ndugu yake amesolve lile ambalo lilikuwa likimpa shida, athbata Allahu lahu qadamah, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo atazithibitisha nyayo zake, yauma tazulu al-aqdam, siku ambayo miguu itakosa nguvu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho. Wa fi dhalika falyatanafasi al-mutanafisun, na katika majambo ya kheri basi washindane wale ambao watakuwa tayari kushindana. Yajibu alaina an natanafasa alana ikhwani, yatakikana tuanze kushindana katika muda huu, fi hadhihi dunya, yani hapa katika maisha ya dunia. Ikiwa hatukushindana katika kheri, hakuna sehemu nyingine tutakayopenda au tutakayoweza kuweza kushindana katika majambo ya kheri. Natanafasi alana fi khair, tushindane hivi sasa katika khair, an nakuna anfaa nnas, ili tuwe katika watu waliokuwa bora, wa an nakuna ahamma nnas, na tuwe watu ambao ni muhimu zaidi katika mujtama. Natanafasi alana fi sadaqati wa fi salah, tushindane hivi sasa katika infaq ya kujitolea katika kheri, sadaqa na sala. Natanafasi alana fi siyam, tushindane hivi sasa katika kufunga faraid na zile nawafil, katika fardhi ya somo na zile sunna zake. Natanafasi alana fil birr, tushindane hivi sasa katika wema, wa fil birri, tushindane hivi sasa katika wema, wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, tushindane katika kueneza kutangaza wema na kukataza yaliyo maovu. Tushindane hivi sasa fi ikrami dhaifi wal jar, katika kuwakirimu wageni wetu wanaotutembelea katika majumba yetu na mitaa yetu, lakini wale majirani wanaotuzunguka pembezoni mwa nyumba zetu. Natanafasi alan fi talabi alilm, tushindane hivi sasa katika kutafuta elimu, wa majalisati ahli alilm, na kujilazimu kukaa chini ya watu waliopewa elimu. Natanafasi alana fi alaitam, tushindane wale tunaoweza kushindana leo katika kuangalia mayatima. Natanafasi alana fi alarmala, tushindane hivi sasa katika kuwatazama wajane, wal masakin, na masikini, wal fuqara, na mafakiri. Natanafasi alana fi nashri din, tushindane katika kueneza na kuitangaza dini yetu ya Uislamu, dini ya haq. Natanafasi alana fi da'wati ila Allah, tushindane hivi sasa kufanya da'wa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tushindane kwa hakika, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamuru kushindana, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika hayo washindane walio tayari kushindana. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Mu'minun aya nambari 61 anatueleza sifa za waumini wa kweli, anasema yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, waja wema waumini wanashindana, wanapupia katika mambo ya kheri, sio kupupia peke yake, hayo ya kheri, wa hum laha sabiqun, na juu ya mambo ya kheri wanashindana, wanawaiana, kila mmoja anakimbilia amshinde mwenzake katika majambo hayo. Rawa al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah, amepokea al-Imam at-Tirmidhi fi sunani, katika kitabu chake sunani yake Sunan at-Tirmidhi, anna amir al-mu'minin, kuwa kiongozi wa waumini Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ay kana yaqul, alikuwa akisema ma sabaqtu Abi Bakrin fi shay'in illa sabaqani, sijawahipo kushindana na Abu Bakri isipokuwa alinishinda katika lile ambalo nilikuwa nikishindana naye. Walidhalik, na hivyo ataakisi maneno hayo, maneno aliyokuja kuyasema baadaye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kasida yake Allamia aliposema hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu lakin.
Ndiyo namba moja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana ashabu nabii sallallahu ala nabii, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, yatanafasuna fima bainahum fi mardati llahi taala, wakishindana baina yao baadhi yao kwa baadhi ya wengine katika yale ambayo yanamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Fahina talaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na sote tutakumbuka pindi ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposimama katika mimbari yake akawaamuru masahaba zake, akawataka kila aliye na uwezo aje afanye infaq, achangie katika yale ambayo yatakuwa ni sababu ya maendeleo ya Uislamu na Waislamu. Qala Umar, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu warda akasema, wawafaqa dhalika indi mala, tangazo hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam liliwafikiana na mimi kuwa niko vizuri financially, kifedha nilikuwa niko vizuri nyumbani, nikasema leo alyawma asbiqu Umar, alyawma asbiqu Aba Bakri, leo nakwenda kumshinda Abu Bakr, in sabaktuhu yawman, sijawahi kumshindapo hata siku moja. Fajitu binisfi mali, asema Sayyidina Umar, nikaenda mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nusu ya mali yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake akasema, ma abqaita li ahlik, umebakisha nini nyumbani ewe Umar? Qultu mithluhu ya Rasulullah, nikasema mfano wa hiki nilichokileta ndicho nilichokibakiza nyumbani, ewe mjumbe wa Allah. Thumma ata Abu Bakrin, kisha akaja Abu Bakri baada ya muda mfupi, asema Sayyidina Umar, akaja na mali nyingi kuliko niliyoitoa mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangazwa zaidi, faqala, akamuuliza Abu Bakr, ya Aba Bakrin ma abqaita li ahlik, ewe Abu Bakr umebakisha nini nyumbani? Qala abqaitu lahum Allah wa rasulah, akasema Abu Bakr, nimewabakishia nyumbani Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Faqala Umar, Umar akasema la asbiquhu ila shay'in abada, siwezi tena kumshinda katika jambo jingine lolote. Amepokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake, katika hadithi ni hasan sahih. Ikhwata al-iman, hivi ndivyo ambavyo walikuwa wakishindana wenzetu. Wa fi yawmin akhar, na katika siku nyingine, yastami'u ar-rajulani ila thanai ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam ala qira'ati Ibn Mas'ud. Amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam darasani kwake, wa maahu sahaba, na wamemzingira masahaba zake, wamemzunguka katika eneo lile masahaba zake, pamoja nao alikuwepo Abu Bakr na Sayyidina Umar bin Khattab. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipengele katika yale aliyozungumza alimsifia mmoja katika masahaba zake ambaye hakuweko pale, akiitwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu warda, kama alivyopokea Imam Ahmad katika musnad yake, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na haya aliyoambia katika darasa lake, man sarrahu an yatluwa alqur'ana ghaddan kama unzil falyaqra ala qira'ati ibn Ummi Abd, yeyote anayetaka kusoma Qur'an kama ilivyoteremshwa mbichi mbichi, yenye umajimaji wake, kama vile imeshuka leo, kama alivyoteremsha Sayyiduna Jibril kwangu mimi, falyaqra ala qira'ati ibn Ummi Abd, aisome katika usomaji wa namna anavyosoma Ibn Ummi Abdi ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu warda. Masahaba wanasikia habari hizi inasemwa mbele yao na Abdullah hayupo pale. Fabadara Umar, Sayyidina Umar baada ya darsa kumaliza akarudi nyumbani, giza limeingia, asema akajiandaa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu warda, lailan, usiku, liyanqula albushra li Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, apeleke habari hizi njema, habari nzuri juu ya Abdullah ibn Mas'ud, akibashiriwa mambo mazuri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam darasani leo. Anafika kwa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, faqala Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud alipomuona Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu an Abdullah, Allah subhanahu wa ta'ala muiradhi Umar pamoja na Abdullah ibn Mas'ud, akamuuliza ma jaa bika hadhihi saa, nini limekuleta usiku, muda umekwenda Umar, vipi, kuna amani salama? Akamwambia jitu liubashiruka bima qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimekuja nije nikupe bishara kwa yale ambayo nimemsikia leo darasani Mtume sallallahu alayhi wasallam akikuzungumzia wewe kunako katika kheri ya mambo ya Qur'an. Qala Ibn Mas'ud, Abdullah.
Ibn Mas'ud akamwambia, qad sabaqaka Abu Bakrin, hakika ameshakutangulia Abu Bakr, kashafika hapa, kashanieleza mambo yote, nenda zako. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha ya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد ان نبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي الى رضوانه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك عليه وعلى اله واصحابه واخوانه. اما بعد، فيا عباد الله، اوصيكم واياي بتقوى الله جل وعلا. اتقوا الله تبارك وتعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين. يقول عمرو بن الزبير رضي الله عنه: التقوى خشية الله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo ambalo alikuwa akilihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kadhaa kadhaa katika mimbar zake, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu al-Irbad ibn Sariya radiyallahu ta'ala anhu wardah, alipokea Imam Tirmidhi na Imam An-Nasai na Abu Daud na wengine katika wapokezi, asema Abu al-Irbad ibn Sariya, radhi za Allah ziende juu yake, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan wajilat minha al-qulub. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitutolea mawaidha ambayo kila mmoja moyo wake ulishutuka, watarafat minha aluyun, na kila mmoja wetu pale aliyehudhuria yalibubujikwa machozi yake kutoka katika macho yake. Kulna, tukasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, fakaannama mau'izatu muwaddi'in faausina, kana kwamba ni mawaidha ya kutuaga, basi tuusie. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake akasema, usikum bitaqwallah, na kuhusieni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa sifa alizowapamba nazo wacha Mungu, na tujalie ucha Mungu katika maisha yetu haya, na tufufue pamoja nao na tuingize janna kwa rehema yake. Suila ahadu salihin, mmoja katika wema wameulizwa, fi asrina hadha, katika zama tunazoishi sisi, katika wakati wetu huu, kaifa kana halu salaf maa alquran, walikuwaje hali ya wema waliopita pamoja na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Quran, waliishi vipi? Walikuwa muamala wao wema waliotupita kabla yetu na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala walikuwaje? Akasema kahalina alyawm maa aljawal, kama vile hali zetu tulivyo sisi leo na hizi simu zetu za mikononi. Namna walivyokuwa waliopita kabla yetu, hali zao na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama tulivyo sisi na simu zetu. Kila mmoja aulize nafsi yake, yukoje hali yake na simu yake, inampitikia masaa mangapi kuwa hajaangalia wala hajaperusi kutoka katika simu zake, katika simu yake. Hakadha kana halu salaf, hivi ndivyo ambavyo ilikuwa hali ya wale ambao walipita kabla yetu katika waja wema. Allah subhanahu wa ta'ala nasi atupambe na sifa hizo walizokuwa nazo wao, bimaana kuwa walikuwa wakiishi na Qur'ani katika kipindi chao. Mtu akipata fursa, basi muda anapenda kurejea macho yake katika maneno yaliyokuwa matukufu. Hakuna kama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika kutafuta janna washindane wale walio tayari kushindana. Hii ndiyo aya ya kiini cha hutuba yetu kwa yule ambaye amechelewa, amekuja kwa muda aliyokuja yeye. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika mambo ya kheri washindane. Na tukalijua hii aya, basi Ijumaa ijayo ikiwa ni mutanafis, ikiwa ni atanafus, kushindana, basi ikaanzia kushindana kufika msikitini ni aibu na iwe ni hasara, iwe ni lawama katika moyo wako. Amepanda khatibu juu ya mimbar, kisha umeingia wewe baadaye. Imekuja katika hadithi iliyokuwa sahihi, malaika husimama, malaika wawili mlangoni, na wakachukua orodha ya wale ambao wamekuja kudiriki Ijumaa. Khatibu akipanda mimbar, hutoka malaika wakaketi kusikiliza khutba. Wewe utakayekuja baada ya khatib, sijui utakuwa wapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jina lako kunukuliwa kuwa ulikuweko katika kuhudhuria siku hii ya leo. Ikhwani, an Ibn Zaid, mmoja katika wema aitwa Isbagh ibn Zaid, qal, amewahi kusema kana Uwais, alikuwa miongoni mwa wacha Mungu wema waliopita akiitwa Uwais. Idha amsa, alipokuwa ikifika jioni, yaqul, akisema hadhihi lailatu rukuu, huu usiku ni usiku wa kurukuu, fayarkau hatta yusbih, basi atarukuu usiku ule mpaka adhana ya alfajiri. Wa kana idha amsa, na ilikuwa mara nyingine ikifika jioni, yaqul, akisema hadhihi lailatu sujud, huu ni usiku wa kusujudu, fayasjudu hatta yusbih, atasujudu mpaka sala ya alfajiri ifike. Wa kana rahimahullahu ta'ala yaqul, na alikuwa Uwais rehma na amani ziwe juu yake akisema, wallahi, naapa kwa jina la Allah, la a'budanna Allah fil ard, nitamwabudu Allah hapa ardhini, kama taabuduhu almalaikatu fi samaa, kama malaika wanavyomwabudia kule mbinguni. Kana Sheikh al-Imam Malik, alikuwa miongoni mwa walimu wa Imamu Dar al-Hijra, Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Miongoni mwa walimu wake akiitwa Safwan ibn Sulaim rahimahullahu ta'ala, kana yaqumu al-layl, alikuwa akisimama nyakati za usiku, fi saifi washita, kipindi cha kipupwe na kiangazi, hatta yadnu adhan al-fajr, hatta yadnu adhan al-fajr, mpaka itasikika adhana ya alfajiri kwa kusimama kwake kufanya ibada. Fayarfa'u basara, kisha ikiadhiniwa alfajiri alikuwa akiinua macho yake mbinguni na akisema, Allahumma hadha aljuhd min Safwan, Allah Mola wangu, hizi juhudi chache unazoziona ni za mja wako mimi mnyonge niitwaye Safwan, wa anta a'lam, na wewe unafahamu zaidi. Akubil am lam tuqbal, zimekubalika ama hazijakubalika. Hivi ndivyo walivyokuwa waliopita kabla yetu ikhwan. Sisi leo hatuwezi kusimama hata rakaa mbili usiku, hatuwezi leo kutimiza hata sala tano hizi za mchana, sisemi usiku. Hatuwezi kusimama mtu akasali. Kuna mwingine ni Jumaa hata Jumaa, na akimaliza hapo mwingine Ramadhan hata Ramadhan. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia sala tano. Ikiwa ni Muislam, sala tano ni obligatory, ni compulsory, ni lazima, si sala za hiari. Imekuja katika hadithi na amepokea Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf ad-Din an-Nawawi rahimahullah katika Matn al-Arba'in an-Nawawiyya, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba faraidha fala tudayyuha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amewajibishia faradhi zake msizitupe, wa hadda hududan fala ta'taduha, na amewawekeeni mipaka basi msiichupe mipaka yake. Leo katika wakati tuliokuwa nao, kila mmoja ni shahid. Twaweza kutumia dakika 90 katika AFCON, twaweza kutumia dakika 120 katika CAF, sijui Confederation Cup, twaweza kutumia dakika kadha wa kadha katika ligi za Ulaya, twaweza kutumia madakika mengi katika mpira. Hatuwezi kutumia dakika 5 kuswali walau witri kabla ya kulala. Mtume sallam anasema man autara walau birakaa, yeyote atakayeswali hata rakaa moja kabla hajalala usiku, atakaswali witri rakaa moja, kana kama qama al-laila kulla, huandikiwa mbele ya Allah kama aliyesimama usiku mzima kuswali. Sisi hatuyawezi haya na tuko nayo mbali, na tunataka Jannatul Firdausil A'la, twende tukakae pamoja na wema tutakapoondoka katika ulimwengu huu. Wa fi dhalik, na katika hilo mnaloambiwa ambalo nyinyi hamjachelewa maadamu pumzi zenu mnazo, washindane wale walio tayari kushindana. Idha ghadiba Allahu ala mri'in, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia mmoja wetu katika sisi hapa, ila aina yalja, wapi atakimbilia, wapi atakwenda? Hana pa kwenda. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataamua kumwacha mmoja wetu katika sisi, ni nani tena atamchukua kwa nafasi kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumshika mja wake? In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuruni nyinyi, hakuna atakayeweza kuwashinda. Wa in yakhdhulkum, na akiamua kuwaacha, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, ni nani atakayekunusuruni baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaacheni? Yaqulu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, tukielekea mwishoni wa khutba yetu kabisa, asema Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wardah, irtahalat ad-dunya mudbira wartahalat al-akhiratu muqbila wa likullin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah. Hakika dunia inaondoka, inakwenda, inasafiri, na ndivyo ambavyo tunaipa mgongo Hisabun bila amal, na kesho ni hisabu, hakuna tena kutenda, hata mtu akitamani kutenda kwa namna gani. Rawahu Imam al-Bukhari fi sahihi, na pia amepokea Imam Bukhari katika sahihi yake. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna ya ahbabi, katika hayo washindane wale walio tayari kushindana. Ikiwa tunataka huko kwenda katika salama, tushindaneni katika majambo ya kheri, na kutokamana na kushindana huko Allah subhanahu wa ta'ala ataona, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum, fanyeni na Allah subhanahu wa ta'ala ataona ushindani wenu na matendo yenu. Qala shair, asema mshairi, waladatka ummuka ya ibna adama bakiya wannasu hawlaka yadhakuna surura fajhad linafsika an takuna idha bakau fi yawmi mautika dhahikan masrura. Amekuzaa mama yako we mwanadamu ukiwa unalia kwa nguvu, ukiwa unalia unapiga kelele kuja kwako duniani. Wannasu haulaka yadhakuna surura, na watu waliokuzingira pale, waliozingira nyumba yenu, waliokuja kuona namna ulivyozaliwa, wakicheka kwa furaha kwa bishara ya wewe kuwepo duniani. Fajhad linafsika an takuna idha bakau, fanya juhudi hivi sasa mpaka itakapofika wakati wao wakawa wanalia, fi yaumi mautik, katika siku ya kufa kwako, dhahikan masrura, wewe ukiwa unacheka unafurahi kwa kuwa yale ya kheri umeyaona kule ambapo unaelekea. Khitaman, mwisho kabisa, ikhwani, qaddim linafsika amalun salih, tutangulize kwa ajili ya nafsi zetu matendo yaliyokuwa mema. An nakuna qabla an taqul, kabla an naqul, kabla hatujafika wakati tukasema ya laitani qaddamtu lihayati, ole wangu mimi lau ningetanguliza kwa ajili ya uhai wangu. Na hapo ndipo ambapo itambainikia mwanadamu kuwa uhai wa hakika sio huu tunaoishi, bali uhakika wa uhai ni yale maisha tutakayokwenda kuyaishi tutakapoondoka. An-nafsu tabki ala dunya waqad alimat anna as-sa'adata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha amwaluna lidhawi al-mirathi najma'uha wa duruna li kharabi ad-dahri nabniha. Hakuna nyumba atakayoishi mwanadamu baada ya maisha haya huko tunapokwenda isipokuwa ile ambayo aliijenga akiwa duniani. Tunajengaje nyumba za akhira? Tunazijenga katika khairat. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.